Bilionea huyo alijigeuza kuwa mtu wa kawaida kukagua ngazi ya chini, lakini kwa sababu alivaa nguo za kawaida alidharauliwa na mchuuzi mkorofi. Muuzaji alimdhania kuwa ni ombaomba. Katika wakati mgumu, msichana anayeendesha baiskeli alikimbia na kumsaidia kuinuka. Alifikiri kimakosa kuwa mzee huyo alikuwa maskini sana, hawezi kununua mkate, na alikuwa akinyanyaswa na mwenye duka. Hivyo msichana huyo mkarimu alitumia pesa zake za mwisho kumnunulia mkate huo mzee. Mzee huyo alishukuru sana kwa msaada wake. Alitaka kumwomba msichana huyo jina lake, lakini msichana huyo ghafla alipigiwa simu kuhusu mahojiano ya kazi ambayo alikuwa karibu kuchelewa, kwani alikuwa karibu kuondoka. Alimpa mzee namba yake ya simu, alimwambia ampigie simu ikiwa angehitaji msaada. Mzee huyo alipofika tu nyumbani, alimpigia simu msichana huyo na kujifanya anahitaji msaada. Muda mfupi baadaye, msichana huyo alifika nyumbani kwake na kumsalimia kwa uchangamfu, lakini mzee huyo alimwomba msichana huyo aolewe na mjukuu wake. Alisema alikuwa tayari kumpa majengo matatu ya kifahari. Hii ilimshtua msichana na mjukuu. Mjukuu alieleza upesi kwamba babu yake alikuwa na ugonjwa wa Alzheimer. Pia alisema kwamba aliishi maisha ya kutojali na kumuoa kungemaanisha maisha magumu. Wakati huo huo, msichana huyo alipokea simu kutoka kwa mama yake akimtaka aolewe. Mama yake alisema ikiwa hataolewa ndani siku 3 angefukuzwa nyumbani. Kumwona msichana huyo akitenda kwa mashaka, mwanamume huyo alidhani alikuwa na nia mbaya. Alifikiri alipendezwa tu na utajiri wa familia yao, lakini mzee huyo alisisitiza kwamba msichana huyo alikuwa mtu mzuri. Mwanamume huyo tena alisema hangeweza kumpa maisha ambayo angetaka, lakini msichana huyo alisema ghafla yuko tayari kuolewa naye. Hii iliwaacha wote wawili na mzee katika mshtuko. Kwa kuogopa kwamba mambo yanaweza kubadilika, mzee huyo aliwavuta ili kupata cheti chao cha ndoa. Muda mfupi baadaye, msichana alienda kwenye mahojiano yake. Huko alikutana na rafiki kutoka siku zake za shule, lakini rafiki huyo hakumsalimia kwa fadhili. Badala yake, alimkashifu msichana mbele ya bae. Kusikia hivyo, mhojiwa hakuangalia ukweli. Badala yake, alitupa wasifu wa msichana na kwingineko kwenye sakafu. Msichana huyo alikuwa na hasira na tayari kuondoka, lakini alidhihakiwa na kudhihakiwa na rafiki yake na mhojiwa. Msichana huyo hakujishughulisha na kubishana na kugeuka ili aondoke, lakini alipofungua mlango alimwona mume wake mpya akiingia ndani. Mwanaume huyo aliingiwa na hofu papo hapo, kwa sababu yeye ndiye mmiliki wa kampuni hiyo.